Kasongo mdogo wangu, mbona unalala chini? Huoni kama najumiza mbavu? Njoo lale bana hapa kitandani bana. Njoo lale hapa mdogo wangu, sawa? Kwani umesahau kuwa nimekwambia nimebadilika? Njoo bana tulale wote bana. Alafu hujui tu ulivyokuwa unalalaga chini, leo ilikuwa inaniuma kinoma, ila basi tu.
Mbalamadi, kwenye maisha yangu huwa sipendi mtu mnafiki. Napenda mtu kama ni mbaya awe mbaya, na kama mtu ni mwema awe mwema, ila sipendi mtu mbaya anajifanya mwema.
Mbona sikuelewi mdogo wangu? Unamaanisha nini?
Nimeongea tu, ila kuna mtihani mmoja nataka nikupe. Ukiufaulu ndo nitajua kama umebadilika.
Ni mtihani gani wa mdogo wangu mzuri? Maana nipo tayari kufanya jambo lolote ili nikuhakikishie kama nimebadilika. Kwa hiyo wewe niambie tu, nitafanya chochote.
Nahitaji umwambie Abduli ukweli kwa kile ulichomfanyia baba yako.
Lakini Kasongo, mimi nimefanya yote haya ili mradi nirudi kwa Abduli. Na endapo ningemwambia Abduli ukweli, atanifukuza na itakuwa hamna chochote nilichokifanya cha maana. Na mimi kuondoka kwa Abduli ni kitu ambacho sitaki kabisa kitokee. Tuseme kwa mtihani huu nimeshindwa, nipe mtihani mwingine.
Mimi sifanyi hivi kwa sababu tu nakupa mtihani, ila nafanya hivi kwa sababu nataka ulipe kwa ulichokifanya. Kwa hiyo hakuna njia ya kukwepa hatima ya matendo yako, na ukifanya hivyo itamsaidia babako kuwa huru kwa sababu hana hatia. Na kuhusu Abduli atakufukuza au atakusamehe au ni matokeo tu, lakini kilicho sahihi ni wewe kusema ukweli.
Mmesema mna mazungumzo na mimi. Ni mazungumzo gani hayo?
Baba, nisamehe bure. Kiukweli niliteleza tu na wala sio tabia yangu, ila ilitokea tu bahati mbaya.
Mbona siwaelewi? Ni kitu gani hicho unachozungumzia?
Ni kuhusu baba yangu.
Kuhusu baba yako? Imekuwaje tena?
Mimi ndo nilomchomesha baba yangu mpaka akakamatwa, lakini sio kama alikuwa anauza bangi, nilimsingizia tu, na nilifanya yote haya ili nirudi tu hapa kwako. Nilikuwa siyapendi maisha pale kwake, nilimuomba nirudi ila akanikataza, na ndio maana nikatafuta mbinu ili nirudi huku. Japo kiukweli leo ilikuwa inaniuma sana, ila nilijikaza tu. Naomba unisamehe.
Nini? Ina maana Mbalamadi wewe ndio uliompa baba yako kesi ya bangi? Yaani Mbalamadi ulirudi hapa unajiliza, unasema baba yako amekamatwa mbele ya macho yako inakuuma mpaka nikaa nakuonea huruma. Kumbe ulikuwa ni unafiki wewe ndio uliofanya. Tena na ulivyokuwa mshenzi we mtoto, ukawa unakandamizia kabisa eti kwamba kesi aliyokamatwa naye ni kubwa sana. Wamesema wale wake mtu sijui akimfuatilia naye atakamatwa, ataunganishwa kwenye hiyo kesi, ili mradi tu watu tusifuatilie babako apotelee huko. Hivi una akili we mtoto? Hivi wewe ni mtoto aina gani Mbalamadi wewe? Mtoto usiokuwa na huruma wala hata chembe ya upendo kwa babako. Yaani upo radhi babako afie jela, aozee jela, ili mradi wewe uishi tu hapa kwangu. Jamani, hii ni roho aina gani jamani ya mtoto unayo jamani? Yaani kweli binadamu unakuwa na roho ya hivyo, hata mnyama hawezi kumfanyia hivyo mzazi wake Mbalamadi. Wewe, yaani mzee wa watu kahangaika Mbalamadi, mlikuwa hamna hata sehemu ya kuishi. Kahangaika anavyojua yeye kapata hadi sehemu ya kuishi. Baba watu kaja kukuchukua kwa mapenzi. Mbalamadi umemtengenezea kesi aende jela. Sasa ni hivi, na kuomba unipeleke kwenye hicho kituo ulichomshtaki baba yako tena sasa hivi.
Ni kweli watu wengine hawawezi kukuona, ila sio kwa ubaya, ni kwa ajili ya usalama wako tu, kwa sababu najua watu wengine wakikuona Maisha yako yatakuwa kwenye hatari. Na hiyo ndo sababu ambayo nimefanya hivyo, na wala sina nia mbaya.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini watu wengine hawawezi kuniona, lakini yule mtu nilofanana naye ndo anaweza kuniona?
Sijajua kwa nini ana uwezo wa kukuona, ila kwa sababu mnafanana, inawezekana mna muunganiko na ndio maana ana uwezo wa kukuona.
Ulisema yule mtu ni pacha wangu, si ndio?
Ndiyo, ila ni kwa mujibu wa mama yako.
Sasa kama mamangu ndo alisema yule mtu na mimi ni mapacha, kwa nini yeye afahamu chochote kile kuhusu mimi na yule kuwa ni mapacha? Kwa sababu baada ya yule jamaa kumwambia mama kuwa kuna mtu amefanana naye, mamangu alishtuka na inaonekana kabisa kuwa hajui kama sisi tuko wawili.
Odo, umefikia hatua kutaka kuniua mimi, si ndio? Kwa kuwa nataka kumrudishia mwanangu fahamu wake, ndio tumefikia kote huko. Kwani ni kipi unanufaika nacho mpaka utaki mwanangu kumrudishia ufahamu wake? Odo, ni kipi sasa unafaidika nacho mwanangu akiwa vile?
Joha, lakini nilikwambia ni kwa sababu ya usalama wa mwanao.
Kwa ajili ya usalama wa mwanangu, eh? Si ndio? Yaani mpaka nifikia hatua anataka kuniua kwa ajili ya usalama wa mwanangu. Odo, mimi sio mtoto. Nishajua wewe ndio umemtoa mwanangu Sukule. Na yuko humo ndani kwako. Na Misondo alikuja akamuona. Na siku zote nikikwambia mwanangu atolewa msukule unakuwa mkali. Na kumbe wewe ndio muhusika. Kwa kuwa umekataa kumrudisha mwanangu kwa amani, umeamua iwe vita. Ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Odo, kwa hichi ndio kinachoendelea, sio? Sasa basi, naomba nirudishe katika hali yangu.
Unataka kuniambia upelelezi wa kesi au mshenzi bado hujakamilika?
Ndio afande. Ushahidi bado hujakamilika.
Mnakwama wapi?
Afande. Baada ya kumkamata huyu jangili, kuna kijana alidai atakuja kutoa ushahidi wa kila kitu. Hivyo tumemsubiri kwa muda mrefu mpaka sasa hivi tunaona kimya.
Nisikilize. Hakikisheni mnakusanya vielelezo vyote vya kesi ya huyu na mnakusanya ushahidi wote mpaka kesho huyu ameshapelekwa mahakamani. Watu mapusha wanaojihusisha na biashara za kulevya kama hao hawatakiwi kabisa kukaa katika vituo hivi. Tuonekana tunatengeneza mazingira ya rushwa. Sisi tunafanya kazi kwa weledi mkubwa sana. Mpaka kesho wameshapelekwa mahakamani. Sasa na mpaka sasa hivi hapa hataki kuwepo.
Sawa afande.
Peleka ndani.
Umeeleweka. Haya, wewe jangili, simama juu. Simama juu.
Habari yako afande?
Ah, salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamo.
Marhaba. Niwasaidie nini?
Mimi naitwa Abduli. Kuna mtuhumiwa anaitwa Maneno Mbalamadi. Bila shaka atakuwa kwenye kituo hiki.
Yaani unamaanisha Maneno Mbalamadi huyu anayejihusisha na biashara za madawa kulevya na ni pusha mkubwa, na mashaka pia atakuwa anajihusisha na vitendo vya uhalifu. Na muda sio mrefu hapa alikuwa na mpelelezi wake hapa, ametoka kumchukua maelezo na sasa hivi karudishwa kule ndani. Wewe ni nani yake?
Mimi ni mlezi wa kijana wake huyu hapa anaitwa Mbalamadi, ni mtoto wake kumzaa. Na tumekuja hapa kwa sababu tumegundua ukweli kuhusu kesi yake inayomkabili.
Umegundua ukweli? Kivipi?
Samahani afande, mimi hapa ndo nilomwekea bange babangu, ila sikumwekea kwa nia mbaya.
Nisamee bure mimi, naomba msinikamate. Naombeni mumsamee baba yangu.
Yaani mnamaanisha kabisa kwamba huyu ni mtoto wake na mtoto wake ndio aliyechukua bangi kaenda kumwekea. Nyie mko sawa? Kwenye kesi kubwa kama hii mnaweza mkaleta utoto wa aina hii, kwamba hiyo ndo aina ya staili ambayo mnaamini mtamsaidia huyu ndugu yenu. Sikilizeni niwaambie, kesi yake ni kubwa. Anajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya, na tutahakikisha tunakusanya ushahidi wote na vielelezo vyote, tunampeleka mahakamani na anafungwa. Sawa sawa? Au na nyie ni miongoni mwa kundi lake, genge lake, kwa sababu huu unaonekana ni mtandao mkubwa. Sasa mnajaribu kuniaminisha kwamba ni nyie ni miongoni mwa huo mtandao wauzaji wa madawa ya kulevya.
Hapana afande. Afande, mimi ni raia, tena raia mwema kabisa, na nina kazi zangu ninafanya. Na hawa vijana mimi nimejitolea tu kuwalea. Na huyu alikuja leo analia akaniambia kuhusu hichi alichokifanya kuhusu baba yake, kwa sababu kijana mimi naishi naye, baba yake alimchukua akadai kuwa hakupenda kuishi na baba yake kutokana na mazingira ya maisha ya baba yake ni ya chini. Hivyo alifanya hivyo ili tu baba yake akamatwe yeye aweze kurudi kwangu, lakini si so halifu afande.
Kweli afande, huyu hapa ni mtu mwema tu, na mimi hapa ndo nilikuja kumfungulia baba yangu kesi, na nikasema baba yangu anauza bange, tena anaharibu watoto nyumbani kule, na mimi ananiuzisha bange shuleni, ila nilimsingizia tu baba yangu, sio kweli.
We kijana, una uhakika wewe ndio ulikuja kufungua faili hapa la kesi?
Ndio.
Afande Rashidi, unamfahamu huyu kijana?
Ndiyo afande, namfahamu. Na huyu kijana ndio yule ambaye nilikwambia kwamba atakuja kuwa shahidi katika ile kesi ya yule jangili tulimkamata na madawa ya kulevya.
Wewe, mbona umekuja mpaka kwangu? Mume wangu akikukuta je?
Mimi nimekupigia simu zangu nimeona upokee, na pia meseji zangu nikaona ujibu, nikaona nikuletee zawadi.
Naomba uondoke. Usije ukanisababishia mimi matatizo.
Mbona umefunga mlango mchana wote?
Mume wangu bwana. Mimi mwenzako unajua kabisa muoga. Muda wote niko chumbani. Haya, akitokea mtu anaingia kuja kuiba, mimi nikaamua tu nijifungie zangu mlango.
Nini? Nimefikia 75% ya matumizi yangu? Ah, jamani. Ina maana bando langu la wiki limeisha kwa siku moja?
Bro, Chris Bando ni kitonga mno. Yaani ukiwa na laini ya Halotel unajipatia GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Lakini pia usisahau GB 10 hizo hizo zina uwezo wa kudumu kwa muda usiopungua miezi 8. Mimi ninamwamini. Wewe unasubiri nini? Na utaratibu upo hivi, unalipia zeni ndio unaunganishwa tena kwa uaminifu mkubwa mno. Na Chris Bando ana namba 4, lakini mimi leo nitakupa namba 2. Na hizo namba ni hizi: 0717 04 80 48. Au utampigia kwa namba nyingine 0785 73 63 61. Na uhakikishe jina linakuja Christopher Ruhoga.
Mke wangu, kweli Chris Bando ni kitonga mno. Sondela, mimi naona hii nyumba tu imekaa kaa tu. Yaani haina chochote ambacho kinachotuingizia sisi. Lakini tukisema tuiuze kila mtu akipata hela, labda mimi nikienda kupanga hapa, Chingi akienda kupanga, na pesa zingine zikibaki zitatusaidia mambo yetu mengine. Lakini kila siku tu nyumba tunaiangalia tuingizie chochote kile. Na kama dada yetu Sondela, unapenda sana biashara biashara. Unaonaje tukipata hizo hela? Na mimi na mwanangu Goa hapa Chingi tukienda kufanya biashara zetu itakuwaje? Si unyama, lakini kuliko kuiangalia tu nyumba kila siku haituingizii chochote yani.
Hivi nyinyi mna akili kweli? Eh? Baba kabla hajafariki alishasema kwamba hii nyumba isiuzwe. Sisi wote tukae hapa. Ambaye anaona amechoka atanyanyua vitu vyake ataenda kupanga. Akijisikia kurudi muda wowote anaotaka anaruhusiwa, lakini hapa hapauzwi. Nyinyi mnatakaje kwenda tofauti na usia aliotoa baba? Au mnataka tu kujipatia laana za bure?
Hivyo unajikuta nani wewe? Yaani unajifanya wewe ndio una akili sana kutuzidi sisi. Alafu kumbuka wewe ni mwanamke tu. Haujui chochote kuhusu maisha. Sisi wanaume ndo tunajua hela tunatafuta vipi. Mipango yote inabidi tupange sisi. Yaani wewe inabidi ufuate tunachotaka sisi. Hebu kwanza mambo yasiwe mengi. Ilete hiyo hati watu tukatafute mteja. Wewe kama unajua unaweza kupanga masharti, subiri mpaka uolewe. Hayo masharti yako kapange huko kwenye ndoa yako. Mimi mwema? Sio mwema.
Ah, kwa hiyo kumbe nyinyi mnatudharau kwa sababu sisi ni wanawake, si ndio? Sasa nasema hivi, hii nyumba haiuzwi.
Mambo zenu?
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Penzi, karibu ndani.
Hasa mambo gani ya Sondela? Yaani unasema tusiuze hii nyumba tutapata laana wakati watu wanakuja kufanya ushenzi katika hii nyumba. Huu si ujinga huu. Hii tuuze bwana hii nyumba Chingi. Mimi sitaki bwana mambo ya kishenzi.
Nadhani na simu yako ndio hii hapa.
Afande, kwa hiyo vipi sasa kuhusu kijana wetu?
Kuhusu ishu ya kijana kila kitu kiko wazi. Sisi tutahakikisha sheria inachukua mkondo wake. Yaani lazima tujue hizo bangi alizitoa wapi na nani alimpatia na ni kwa nini mpaka akapata hiyo akili ya kufanya hicho kitendo cha kishenzi kabisa.
Afande, mimi naomba asamehewe. Yule ni mtoto ajue alitendalo.
Mzee, wafundisheni vijana wenu na watoto wenu kwamba sheria sio baba yako au mama yako, kwamba utafanya kosa alafu utaambia mama nisamee. Lazima sheria ichukue mkondo wake. Huyo mtoto wako nyie manake mmeshindwa kumfunza. Kwa hiyo tunarudi kule kwenye ile kauli kwamba asiyefunzwa na wazazi wake atafunzwa na ulimwengu, na sisi ndo ulimwengu wenyewe. Tutahakikisha ukijana wako tunampa discipline kwa sababu wewe umeshindwa kumfundisha. Sawa sawa?
Afande, mtamuua huyo jamani. Bado ni kijana mdogo, asamehewe.
Mzee, nadhani tumeshakupatia vitu vyako vyote ndani. Na kadri utakavyokuwa unaendelea kuchelewa hapa, tutakuweka ndani.
Yaani inamaanisha wote tunaweza kuwatia ndani kwa ushenzi wa kuendelea kuchelewa hapa. Sawa sawa?
Faza, tungeenda. Tuondoke Faza.
Nasema, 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 nasema mimi.
Odo, nimekwambia fungua mlango na unirudishe katika hali yangu.
Mama, mrudishe tu kwenye hali yake, mambo yasiwe mengi, kwa sababu hakuna kitu ambacho tumekitengeneza. Naona tu mambo yanazidi kuharibika.
We mpumbavu, hebu nyamaza huko. Misondo, msaada pekee ambao naweza kukusaidia ni wewe kunisikiliza na kufuata masharti yangu kama zamani. Lakini kinyume na hapo, sina chochote naweza kukusaidia. Hivyo we nenda popote na sitakufuatilia hata siku moja. Ila kumbuka, huko unakoenda hakuna mtu ambaye anaweza kukuona tofauti na sisi. Kwa hiyo hakuna atakayeweza kukusaidia. Kwa hiyo kwa ajili ya usalama wako, bora ungechagua kunisikiliza mimi kuliko kushindana na mimi hapa.
Faza, kwa nini usingetafuta njia nyingine ya kunisaidia kuliko hii ya kumweka mwanangu kwenye hatari? Kwani kulikuwa na ulazima gani wa kusema mwanangu ndo kafanya hivi? Unafikiri mimi nilikuwa sijui kama mwanangu ndo kafanya hivi? Ila niliamua kukaa kimya ili asiingie kwenye matatizo. Na nilikuwa razi hata nihukumiwe nikafie jela kuliko mwanangu kuingia kwenye matatizo. Lakini wewe ulivyokuwa mpumbavu, umemchukua mwanangu na kumleta kwenye matatizo. Faza, ombea Mungu mwanangu aachiwe tena akiwa salama. Kinyume na hapo tutaonana wabaya.